Uliona Simba wewe? Timu ambayo unaipenda sana.
Nimeiona Simba ninayoikubali. Maana nikisema Simba yangu nitazua taharuki.
Unayoikubali. Okay. Lakini mimi jana nimeiona Simba Mkai ambayo ina almost wachezaji kama watano hivi ambao ni sajili mpya.
Ndio.
Kuanzia kwa goalkeeper Nickson Kibabage, Anicet Oura, nikamwona Morris sio upya, Kibabage
Naam. Kibabage.
Libasse Gueye
Shamtaja.
nimeshamtaja, Libasse Gueye, yes, na Clatous Chama, yes.
na Chama.
Simba jana ilikuwa ina wachezaji kama watano wapya na Hans, ulivutiwa na jinsi ambavyo mwalimu alianza. Kwa nini alianza na wachezaji wengi wapya? Kwa nini asingeanza na wachezaji ambao moja kwa moja ambao hata yeye mwenyewe alianza nao aliwakuta ndani ya timu?
Yeah. Kwanza kitu cha kwanza ambacho kimenivutia ni Simba kurudi kwenye winning ways. Unajua baada ya kwenda mechi sita wakiwa na ushindi wa mechi moja kwenye mashindano, tunasema mechi za mashindano, haikuwa nzuri. Mpira wa Tanzania haunogi bila Simba bora. Hiyo lazima tuiweke wazi.
Yes.
Then mwalimu alihitaji kuwa na hao wachezaji wapya kwa maana ya sura mpya ambazo zinaweza kuleta utofauti, na unaweza ukaona wale wachezaji wapya jinsi ambavyo walichanganyikana na wale waliokuwepo. Kulikuwa kuna hali ya upambanaji, kulikuwa kuna hali ya kujituma kwamba okay, hii ni Simba mpya. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wamefubaa kwa maana ya kina Morris Abraham nao walionekana kuamka na kuanza kupambana. I think jana man of the show alikuwa ni Libasse Gueye.
Gay.
Gueye, yes. Moja kati ya usajili mzuri sana ambao Simba wameufanya. Na always huwa nazungumza kwamba tumia pesa nyingi upate quality. Yani Simba kutumia dola 350,000, tunazungumza zaidi ya milioni 800 kumpata huyu jamaa ambaye alikuwa anaelekea USM Alger. Haikuwa kazi nyepesi. Yani ilibidi watoe pesa nyingi ili kupata mchezaji ambaye ana quality. Anda wote tunaweza tukaona. Mimi always nimekuwa nazungumza, tusitegemee magoli zaidi kutoka kwa number 9. Magoli yanatakiwa pia kutoka pembeni. Na sasa hivi tunasema mawinga hawatakiwi kucheza kizamani zaidi kama wale tunaita orthodox.
Orthodox, yeah.
Watu wanaishi pembeni, akina Antonio Mosquera Valencia, wao ni cross cross, kimbia mpaka kibendera cha kona cross. Hapana, tumetoka huko. Tunahitaji wewe ni winga. Unakwenda kupokea mpira kwenye zoni ya 15, ukifika una cut in, unaingia ndani. Ndio kitu ambacho Libasse Gueye jana alikuwa anakifanya. Tazama movement zake. Of course ata drop mpaka mstari wa katikati, ata receive mali and then ata drive. Wakati beki anahisi anaelekea kwenye kibendera cha kona, yeye ana cut in. And then akisha cut in na mguu wake wa kushoto, basi ana huo uwezo wa kucurve, ana huo uwezo wa kupass, ana huo uwezo wa kutengeneza penalty. Unaweza ukatazama hata goli lenyewe jinsi ambavyo limefungwa.
Yeah.
Kwa sababu tunasema ukiwa ni winga wa kulia, basi hakikisha mguu wako wa kushoto unafanya kazi vizuri. Libasse ukimtazama mguu wake wa kushoto una shabaha kweli kweli. Alichokifanya, amepokea mpira and then ame scan nafasi, amemchanganya beki, nafasi imetokea mbele yake, amecurve. Kipa hakuwa na chance yoyote ya kuweza kusave goli la namna ile, kwa sababu kulikuwa kuna accuracy ya hali ya juu sana. And then penalty yenyewe alotengeneza, yes, tutakuja kuzungumza ni penalty sio penalty, lakini movement yake ya kumwadaa beki mpaka anapeleka ule mguu, lazima uwe unajua kweli kweli.
Yeah.
And then napenda jinsi ambavyo ana change kasi. He has a great change of pace. Kuna muda ana slow tempo, ana link up na wenzake, kuna muda anakimbia kwa kasi. So inakuwa ni ngumu kwa defenders kuweza kudeal naye. Kinachohitajika sasa hivi ni consistency, mwendelezo.
Ndio.
Kwa sababu tayari alishatuonesha kwenye mechi mbili yeye ni mchezaji wa namna gani, na wale ambao walishuhudia CHAN wanajua Libasse Gueye ni mchezaji wa namna gani. Mpaka anahitajika mechi ya Ufaransa means kuna quality ndani yake. Kinachohitajika ni consistency, kwa sababu wachezaji wengi wamekuwa wanakuja Simba wakiwa na quality, baada ya miezi miwili wanapotea.
Yeah.
Sasa sijui wanakutana na mishangazi ya Sinza, I don't know, lakini ni changamoto ambayo imekuwa inawakuta kiukweli.
Sinza hii itakuwa sasa.
Alafu kiukweli mishangazi inaonewa bure tu, kwa sababu unajua yale mambo haukatazwi kushiriki, ila ni unashiriki vipi, hilo moja.
Na Sinza pia. Ila ni unashiriki vipi na kwa kiasi gani?
Alafu pia baada ya kushiriki unafanya nini? Maana unakuta kuna mchezaji yeye anachelewa kulala, yaani unakuta kaenda kwenye pilika pilika za mishangazi alafu ukienda kwenye pilika za mishangazi alafu una muda wa kulala 8 hours, hakuna shida. Lakini kama kwenda kwa mishangazi kuna kupunguzia muda wa kulala, urecover ili ufanye mazoezi na kuperform, hiyo hasa ni shida nyingine.
Okay, no.
Before, samani kidogo.
No.
Kwa nini unajua nimezungumza hivi Jeff? Mi juzi nimesafiri na Yanga.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja aliniambia, of course nilikuwa namuuliza kwa nini hao wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye dirisha kubwa wameonekana ku flop na wakati walikuwa wazuri. Akaniambia miongoni mwa hao wachezaji alisajiliwa akakaa hotelini, wanawake wengi DM, alikuwa anabadilisha leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Umeona? Akija uwanjani, nitataka nizungumze kauli aliyoniambia. Akaniambia uloto haupo.
Uroto?
Of course, na nimemnukuu kwa jinsi alivyosema.
Yaani sio maneno yake, amenukuu.
Nimenukuu. You understand? Kwa hiyo akija uwanjani hawezi tena kuperform kwa jinsi ambavyo inahitajika.
Uroto kama sikosei ni ile fluid ambayo iko kwenye joints.
Kwa hiyo hicho kitu unaruhusiwa kufanya, lakini unafanya kwa namna gani?
Na baada ya hapo unapumzika kiasi gani?
Okay, sawa sawa. Hilo tumelijadili kwa uzuri. Kwa hiyo lazima mtu ujiangalie pia afya yako, usipitilize haya mambo pia, usipige sana yani. Nenda mdogo mdogo. Sawa sawa.
Management yako binafsi.
Ndio, umeshanielewa. Sawa sawa. Sawa Rich Kiza, kuwa mtaratibu Rich Kiza, usiende kasi sana. Nakumbuka moja kati ya mchezaji ambaye tulimjadili hapa Kamanda Jeffrey kwa kina zaidi na kwa undani zaidi ni Nickson Kibabage, na maneno alizungumzwa mengi sana, wengi wakibainisha kwamba Simba ni anguko, anakwenda kumsajili Kibabage, mchezaji ambaye hana hadhi pengine ya kucheza Simba wekundu wa Msimbazi. Hatimaye Kibabage kwa mechi mbili hizi umeng'amua nini kutoka kwako Kamanda Jeffrey?
Kuna kitu nimekiona na mimi tofauti na wengi, yes I'm impressed, lakini bado nahitaji kuona zaidi. Standard aliyoiweka Zimbwe kwenye ile nafasi ni standard kubwa sana ambayo kwa mechi mbili tu hizi ambazo Kibabage ametwanga bado hajaweza. Of course ni mwanzo mzuri, good start, kwa sababu angekuwa ameanza vibaya tungeweza pia kusema kwamba bana, hebu wapewe muda. Lakini Mkai Zimbwe unajua katwanga kwenye ile nafasi karibu miaka 10 ujue.
No.
Watu wanakuja wanaondoka wanamuacha, watu wanakuja wanaondoka wanamuacha. Zimbwe ni mmoja kati ya wachezaji ambao nadhani katika misimu ambayo amewahi kucheza karibu nusu ya hiyo misimu alikuwa anacheza mechi zote. Sawa, mechi zote, yani anatwanga mechi zote, yani yumo mechi za ligi, mechi za kimataifa, za kirafiki yumo.
No.
Kuna wakati performance zinakuwa sio nzuri. Kwa mfano kuna wakati aliwahi kupikwa na huyu winga huyu Travis Mutyaba kwenye mechi ya timu ya taifa. Kuna wakati hata huyu Anicet Aura huyu alimpika kwenye mechi na ASEC.
Asa. No.
Lakini hizo disappointments zote zinapita. Kitu constant ni availability yake na performance yake.
Kwa maana upatikanaji wake.
Yes, kwa hiyo Kibabage mimi nahitaji kuona zaidi. Yes, ni mwanzo mzuri, lakini bado nahitaji kuona zaidi. I was impressed na eneo moja, anapandisha timu vizuri, anapiga pasi vizuri. Maana unajua fullback sio ukienda tu unapiga cross hata kama mtu hajafika. Lakini kama ambavyo nina shida na mafullback wengi wanaocheza hapa nchini, jana kwenye mechi ya jana specifically, crossing ya Kibabage haikuniridhisha sana, lakini ndio hivyo tunasema kwamba ni mechi ya pili, huwezi kumlaumu, ni kitu ambacho kita improve with time.
No.
Kibabage anabaki kuwa moja kati ya mafullback wetu bora tulionao. Yaani ukitaja mafullback watano ambao wako sasa hivi wa kushoto, utaanza na Zimbwe, unaweza kumtaja Gadiel Michael, lakini katika hiyo top 5 huwezi kuacha kumtaja Kibabage.
Yeah.
Kwa hiyo kuwepo Simba kwake ni kumestahili, kwa sababu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa na anayo potential na muda wa kutosha wa kuweka legacy kama ambayo ameiweka Zimbwe.
No. Kwa nini imekuwa rahisi kwenda kuichukua namba ambayo alikuwepo mchezaji ambaye anacheza katika ile nafasi kwa maana ya Mligo, lakini mwalimu Steve Barker amemwamini moja kwa moja? Hii inamaanisha hivi?
No, mimi Kwangu mimi sidhani kama ameichukua hiyo namba. Bado anapambana.
Naam.
Bado anapambana na mapambano, na mimi nachotamani kuona kutoka kwa wachezaji hao wawili ni kupeana changamoto ambayo itatufanya tuwe na wachezaji wawili bora kwenye ile nafasi.
Naam.
Maana yake sometimes pia unajua the way mchezaji anavyotumika kwenye timu inaweza kutengeneza mazingira ya mchezaji mwingine kwenye nafasi ile naye kuperform ama kudumaa. Kwa mfano, availability ya Zimbwe ilikuwa inasababisha unakuta kama hivi ambavyo nimetoka kusema kwamba anacheza mechi zote kwenye msimu. That means kwamba wewe mchezaji mwingine ulisajiliwa kwenye ile nafasi utaflop by default tu kwa sababu uchezi. Sawa? Na ndio maana kuna wachezaji kama Valentin Nouma, perhaps Valentin Nouma Simba wangekomaa kwamba abaki, leo hii ndio tungekuwa tunamzungumzia yeye namna hiyo, kwa sababu ana kipaji na ana skill set bora pengine kuliko hata Zimbwe.
Kabisa.
Lakini alikuwa achezi, na hiyo kutocheza ikampunguzia baadhi ya vitu na kumsababisha akaomba yeye mwenyewe kuondoka. Kwa hiyo mimi ambacho natamani kuona kocha akiwapa wote equal opportunities za kucheza na kuonyesha uwezo wao, na sio katika mazingira ambayo yatamsaidia mmoja alafu yatamkwamisha mwingine, kwa sababu hii sio nafasi kama ya goalkeeping, ni nafasi ambayo wewe kocha unaweza ukapiga hesabu zako kwamba bwana, hizi mechi mbili hapa atacheza Kibabage with kumpumzisha Mligo aje kucheza mechi ya tatu ambayo ni mechi ya kimataifa. Kwa hiyo I think there's a right way ya kuwatumia wote ambavyo kila mmoja anaweza akafaidika na akanufaika na tukapata, kwa sababu wote hawa ni national team players ambao tunawahitaji.
Okay. Ashraf, una Kibabage hapa na Anthony Mligo. Yupi ambaye unaanza naye?
Kibabage.
Okay, kwa nini?
Unajua utofauti wa Kibabage na Mligo sio mkubwa sana, sio mbingu na ardhi, lakini kitu kikubwa anachomzidi Kibabage Mligo ni experience ambayo yuko nayo.
No. No, ni kweli.
Lakini wote going forward sio wazuri kivile, yani sio kwamba ni watu ambao utawatarajia waende wakamwage cross kwa uhakika. Kamanda amezungumza hapo kuhusiana na issue ya alikuwa anamuona anapanda juu lakini hamuoni akiwa na huo ubora mkubwa wa kumwaga maji. Sio issue ambayo imeanzia jana. Kwa wanaomfuatilia vizuri Kibabage wanafahamu ni moja kati ya changamoto yake. Ni mzuri pia kwenye kupiga cutback, na jana mlikuwa mnafikiri kama mnamfuatilia anaweza kupiga hivyo, lakini kwenda moja kwa moja kule akamwaga cross hivi imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi nitaondoka na Kibabage kwa sababu anamzidi Mligo experience, wakati mwingine huo anahitaji, lakini pia hata end product yake yeye at least kidogo ni nzuri kuliko Anthony Mligo. Yeah.
Okay, George, kiufundi mwalimu anapata utofauti gani baina ya wachezaji hawa wawili labda Kibabage na Mligo? Yaani akitaka kuanza na fullback wa kushoto kati ya hawa wawili, yupi ambaye anaweza akamsaidia zaidi kiufundi na hiyo technical way wana utofauti upi wachezaji hawa wawili?
Yeah, nafikiri ni wachezaji ambao hawatofautiani sana. Na ukitaka kuanza kuwachambua hasa kiufundi namna wachezaji walivyo, ni lazima pia uzingatie muktadha wa mchezo. Wewe kwenye mchezo unahitaji kitu gani zaidi, kwa sababu ni wachezaji ambao wanaweza kukuofa vitu tofauti tofauti. Mfano ukianza na Mligo, nafikiri Mligo ni miongoni mwa walinzi wa pembeni ambao ni wabishi sana.
Ana aggressiveness kwenye ulinzi.
Ulinzi.
Yeah, ni walinzi ambao ni wabishi sana, wapambanaji, lakini pia ile nidhamu na namna ambavyo anaheshimu nafasi yake ni hali ya juu sana. Ukija kwa mtu kama Kibabage, ni aina ya mlinzi ambaye anaweza akaathiri game kwa namna tofauti tofauti. Kibabage ameitumika kama winga, kwa maana kiungo mshambuliaji kutokea pembeni. So hata kwenye ujenzi wako wa mashambulizi, Kibabage ana uwezo wa kuabsorb pressure, kwa maana kufyonza pressure ya mpinzani. Kibabage ni mtu ambaye ana uwezo wa kusafiri na mpira kwa umbali mrefu, lakini vile vile ni mtu ambaye anaweza akashambulia zaidi space ama nafasi inayopatikana pembezoni mwa uwanja. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo Kibabage anaweza akakupa. Na ukimwangalia pia Mligo, nafikiri binafsi labda kama ningekuwa kwenye nafasi ya kuwatumia wachezaji Kiza, umeona jana kitu ambacho kocha wa Simba alikifanya.
Ndio.
Simba inapokuwa na mpira mara nyingi anabaki na watu watatu nyuma. Nafikiri labda kwenye ule utatu wa watu pale nyuma, Mligo anafaa zaidi kwenye ile position. Lakini kama unahitaji flying fullback ambaye anasogea juu muda wote, Kibabage ni best kuliko Mligo.
Yeah, kwa hiyo kwa tafsiri fupi, tofauti yao iko kwenye Hata nature yao tu ya wanavyocheza. Unajua Kibabage ni mchezaji ambaye hata kuna baadhi ya mazingira amewahi kutumika kama winga.
Yeah.
Na yani hiyo ndio profile yake, sio aggressive defender sana kama ambavyo yuko Mligo. Kwa hiyo tofauti yao hata kiufundi ni kulingana na kile ambacho unakihitaji kwenye mechi. Kwa mfano unakwenda kucheza ugenini sehemu ambako unajua hautokuwa na privilege ya kumiliki sana mpira. You go with Mligo kwa sababu ni mtu ambaye atakupa shift kwenye ulinzi. Una mechi ya nyumbani ambayo unajua kwamba utamiliki zaidi mpira na utatengeneza sana nafasi, unamhitaji Kibabage zaidi kwa sababu ata bomb forward muda wote, atamwaga cross, atamwaga hizo cutbacks, kwa hiyo wote wanaweza kutumika.
Na kingine Kiza, labda kitu kingine ambacho nakiona ndani yao ni uelewa wa nafasi na namna ambavyo wanadhibiti maeneo. Kibabage, unajua kuna muda tunaweza tukawa tunaona fullback kama walinzi wa pembeni wanasogea juu, lakini mlinzi anapokuwa anasogea juu kwenye eneo la tatu la uwanja, anajua ni muda gani na ni muda gani na namna gani anatakiwa kusogea kwenye lile eneo. Kwa hiyo ukishakuwa na uelewa huo, utakuwa unajiepusha na hatari nyingi dhidi ya wapinzani wako. Mfano, unaangalia position ya winga wako wewe, I mean winga wa timu pinzani. Kwa mfano, kuna muda winga anaweza ka track back akarudi kwenye eneo lao. Huo unakuwa ni muda mzuri zaidi wa kusogea wewe juu. Kuna wakati unataka labda timu yako iwe na nafasi kwa ma center back kupata nafasi ya kutosha kwenye maeneo pembezoni mwa uwanja, labda endapo kiungo mmoja na drop katikati yao and then ma center back wanatanua zaidi uwanja. Fullback ni lazima usogee juu ili kuunda nafasi iliyokuwa wazi kwa ajili ya yule center back wa upande wa kushoto kunufaika zaidi pindi anapokuwa na mpira. Lakini kuna wakati unajua huu muda sio wa kusogea juu, hata kama space ipo wazi. Ni kipindi ambacho unaona mpo kwenye risk muda mwingi ndani ya mchezo, labda katika build up ambazo mmezifanya labda ni mara mbili, mara tatu, mara tano, mmefanyia turnover zaidi ya mara tatu au zaidi ya mara nne. Kwa tayari ni lazima uchukue tahadhari kwamba okay, mbona kuna muda kama ujenzi wetu wa mashambulizi hauna ufanisi, mbona kuna muda labda tuna struggle, tunapata ugumu kutoka kwenye hii kick off, kwa maana kwenye ujenzi wa mashambulizi. So kuna wakati unaweza kubaki chini kwa ajili ya kuongeza idadi na idadi inapokuwa inaongezeka, maana yake machaguo ya pasi yanaongezeka, lakini vile vile ulinzi wakati wa transition unafanyaje, unaongezeka.
Ongezeka.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji uelewa pia mkubwa sana, na mchezaji akiwa na uelewa wa nafasi Kiza, hakuna kitu kinaweza kinamshinda uwanjani.
Unajua mwalimu nadhani wa Simba yuko wazi kwamba anahitaji kupata hybrid fullback. Aina fullback ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupush mashambulizi, kwa maana ya kufanya zile overlapping runs na underlapping movements.
Yeah.
Na Mligo ukimtazama kama ambavyo wenzangu wamezungumza ni kama Kibwana Shomari. Yani ni mzuri defensively, lakini going forward hana madhara hata kidogo. Na ni moja kati ya kitu ambacho anatakiwa kukifanyia kazi, yani kwamba unapovuka mstari wa katikati wewe sio tena beki, wewe unageuka kuwa kiungo mshambuliaji. So
Na mabeki kama hao Hansi, wachezaji kama hao ambao tuseme wanacheza eneo la fullback alafu mpaka sasa hivi ana ubora eneo moja, mara nyingi sana ni ngumu kubadilika, ni kama ni kitu ambacho ndo kipo tu.
Kama nature.
Yani kama nature, yani kama Kibabage, kwa sababu huyu Kibwana kila siku tumekuwa tukizungumza ubora wake ni kwenye kuzuia tu na kwenye kupanda hawezi, na ni
yeah.
Yaani
kweli yani.
Sema
inawezekana wana
ukimwangalia Kibwana wa miaka 3 na Kibwana wa sasa hivi, angalau kidogo kuna improvement kwenda mbele.
labda kinachokosekana sasa hivi ni ile execution. Yaani anafanya kila kitu sahihi kimbinu, ila kiufundi sasa kwake yeye binafsi ndo unazikuta hizo changamoto.
Yes, yani yes. So unaweza Mligo bado ana hiyo room ya kujifunza. Ana hicho chumba, yani tusimkatie tamaa kwamba hawezi kuja kujifunza labda kuwa effective akivuka mstari wa katikati. Lazima tumpe huo mtihani kwa sababu umri wake bado unaruhusu.
Yes.
Mimi ndo maana nina heshima kubwa sana na Kouassi Otola Yao kwenye hii ligi ya Tanzania, kwa sababu akiwa fit ni complete fullback. Yani Yao ana uwezo wa kuaffect maboksi yote mawili. Ni mzuri as a defender, ni mzuri as a tunasema wing back akiwa anaenda mbele zaidi.
Yes.
Sasa mwalimu wa Simba anahitaji kupata huyo fullback ambaye tunasema ni akishavuka mstari wa katikati anageuka kuwa sasa kiungo mshambuliaji ambaye atakuwa effective kweli kweli. Kibabage akivuka mstari wa katikati ni moja kati ya watu hatari sana. Na mara nyingi sana Kibabage sio kama mafullback wengi ambao tumekuwa tunaona, mfano kama tuseme labda Zimbwe, the likes of Shomari Kapombe. Kibabage mara nyingi sana huwa hafanyi zaidi overlapping movements kwenda pembeni, badala yake anafanya underlapping, anaingia ndani zaidi. Ndio maana Kibabage anaweza kucheza mechi akiwa anafunga magoli, na ni kwa sababu anafanya hizo underlapping movements kama dogo kuingia ndani zaidi, sio tena kwenda kwenye kibendera cha kona. Kwa hiyo ana hiyo potential. Shida yake kubwa sana Kibabage nadhani ni defensively ana matatizo. Akikutana na pressure kweli kweli, Kibabage aoni shida kutoa maboko.
Maswali magumu.
Nadhani advantage atakayokuwa nayo ambayo nimeiona jana, position anayocheza, anacheza winga Anset Yaula ambaye nimemuona ana nidhamu kubwa sana ya ku track back kumsaidia fullback wake. Yaani ukiachana na uwezo wa Aula jana niliouona wa kwenda mbele, lakini ni moja kati ya mawinga ambao niliona ana nidhamu kubwa sana ya ku track back.
Okay, sawa sawa. Kibabage tunamweka pembeni.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.